Unaonaje?
Boli linatembea, nilichokiona mi boli linatembea
Yaani yeye anagawa dozi ya 2-2. Alianza na sare ya 2-2 na
2-2.
Namungo
kama sio mistake ya Kennedy mwishoni, maana angeweza kupata ubingwa
Ehe,
angepata kushinda, angepata ushindi, yes.
kama sio mistake. Yes, kwa sababu dakika za mwishoni kabisa. Yes.
Angeweza kupata ushindi mechi ile,
Akaja akashinda 2-0 dhidi ya Mtibwa.
Mechi ya juzi.
ndio.
Leo pia akatoa dozi ya 2-0 dhidi ya Tabora. Kwanza clean sheet zimeanza kurudi Simba.
Ndio, ndio, ndio,
Yaani kwamba wanazuia vizuri, hawaruhusu magoli. Unaona hapo mechi mbili mfululizo hawajaruhusu goli, lakini pia nafasi zinatumika na ndio maana mechi mbili goli 4.
sahihi, ndio.
Umeona?
Mechi mbili,
Goli 4, lakini mechi tatu goli 6, wastani wa goli 2 kwa kila mchezo. Kwa hiyo Pep Guardiola mnene anaenda ani mwendo wake ni mwendo mdundo.
ndio.
Na aliyefungua akaunti leo ni Kanouté.
Sadio Kanouté akifunga bao la uongozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Heda hiyo
Ilikuwa ni free header au ni header?
ilikuwa ni kona,
Ni kona hiyo. Akaenda juu hivi
kaenda juu kaufriki,
Yeah.
akajitwisha au aliuchumpia?
ameufriki ule mpira.
Maana unajua katika mipira ya kichwa hii aliuchumpia.
Aliuchumpia. Lazima tupongeze movement ya Sadio Kanouté kwa sababu ameitendea haki kona ya Chasambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chasambi amepiga outswing. Unajua kwenye upigaji wa kona unaweza ukapiga inswing, ina maana mpira ambao unaingia kabisa, labda ni kwenye 6 yard box unalenga kabisa ndani, hiyo tunasema ni inswing.
Ndio. Ndio.
Lakini unaweza ukapiga outswing, ni kama mpira unatoka sasa kwenye box unaenda nje.
Bwana we.
Alichokifanya ile outswing Kanouté ni kuifanya kuwa bora. Alikuwa amesimama na wenzake, na unajua Kanouté ni futi 6, futi 6 karibu na nchi 2.
Ndio.
Alichokifanya ni kuifuata ile cross, ile outswing.
Ndio.
Mabeki wa Tabora hawakuwa na habari yoyote kwenda kumaki Sadio Kanouté. So kaufikia akiwa wa kwanza, na kutokana na kimo chake hata kuhitajika kuruka. Alichokifanya ni kufliki tu, mpira ukawa umeingia ndani.
Kwenye kamba.
Kwa hiyo ikawa ni bao moja zuri sana.
Bao zuri hilo, ni bao la kwanza la wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Wakaenda enda, wakaenda enda, wakapiga bao la pili.
La pili.
Edwin Balua, mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango bora tokea amepata nafasi.
Bwana we.
Alifunga dhidi ya Namungo Namungo, lakini hata mchezo dhidi ya Mtibwa alingeweza kufunga, nafasi alizipata vizuri,
Ya, alifungana na Mungu kwa mkwaju wa foul.
Ndio.
lakini sasa amekuja kufunga tena mechi 3 goli 2.
Mechi tatu goli 2 kwa Edwin
Kijana Balua,
Balua.
Balua.
kijana anazidi kujiwekea mzizi. Hata kama ulikuwa unafikiri umchekeche mwisho wa msimu, inabidi kikao kirudiwe sasa.
Ndio. Ehe.
Ile listi ile watu waangalie upya, kijana huyu tumwachie au tumpe nafasi, au tumpe nafasi.
Kirudiwe ndio. Ehe. Ehe, tumwachie ama tumpe nafasi?
Hans Rafael Mombeki, scenario ya goli ilikuwaje?
Yeah. Well, ni goli ambalo kwa namna moja ama nyingine lilikuwa linaweka pazuri Simba kwa sababu walikuwa wanahitaji goli la pili ili kuweza kuua mchezo. Lakini upatikanaji wa goli lenyewe una maswali mengi sana ambayo kiukweli Watanzania wengi wapenda mpira watakuwa wameweka mikono yao kichwani.
Ndio.
Kwa sababu wakati scenario inaanza, Tabora walikuwa wanashambulia kwenye zone 14, bwana mdogo Najim from nowhere alipata mpira akapiga shuti ambalo limekwenda kugonga mwamba wa juu, afu mpira ukaingia ndani.
Kivipi yani? Ndio. Ndio.
Ni clear goal. Ukitazama engo aliyokuwepo refa wa mchezo Amina alikuwa kwenye zone 14. Macho yake yote alikuwa anaangalia golini kwa Simba. Ina maana alikuwa kwenye position nzuri ya kuweza kuona ule mpira kama kweli umeingia ndani au vipi. And then ukimwangalia pia nadhani alikuwa line 1, na yeye alikuwa kwenye position nzuri ya kuona lile tukio vizuri. Lakini cha kushangaza ni kwamba ule mpira umeingia ndani, afu mwamuzi akasema hakuna chochote, endeleeni kucheza.
Bwana wewe. Yaani mwamuzi alichokifanya ni kusema bwana mbungi liendelee.
Endeleeni kucheza. Ukiangalia reaction ya wachezaji wa Simba kuanzia kwa Ayubu, walikuwa ishakubali kwamba ni goli. Lakini mwamuzi akasema bwana boli litembee, hapa hakuna goli.
Kuna goli. Na wakati mwingine huwezi kumlaumu mwamuzi.
Kwa Ayubu,
Unajua magoli kama yale nayo yanataka maamuzi ya video technology.
mimi Maulid nimekuwa mtu wa kwanza hapa kuzungumzia goal line technology kwamba maybe tukio hili lilihitaji goal line technology, lakini kwa hili la leo kiukweli waamuzi walitakiwa kufanya vizuri kwa sababu mpira umezidi pakubwa mno.
Ndio. Ndio.
Yani hakuna namna yoyote unaweza kuniambia mimi kwamba lile sio goli. Umeona? Sasa scenario yenyewe ya goli la Simba ni baada ya Ayubu kuchukua mpira akaurusha Simba kwenye counter attack, kwa sababu wachezaji wengi wa Tabora walikuwa kwenye malalamiko, wamemfuata mwamuzi. Ina maana hawakuwa kwenye position sahihi ya kuweza kudefend ule mpira wa Ayubu ambao amerusha. Mpira ukaenda kumkuta Barua kwenye box akafunga goli. Kwa hiyo ikawa ni 2-0 na mechi ikawa imemalizika. Kwa hiyo ni kwa tafsiri ya kawaida nasema ni robbing. Tabora wamenyongwa kwa sababu kwa muda ule ilikuwa ni 1-1.
Yaani kwa maneno mengine mwamuzi amewanyonga Tabora.
Tabora wamenyongwa. Wamenyongwa kabisa, mchana kweupe.
Mwamuzi wa mechi ya leo Bwana Hans anakupa salamu zako, anasema umewanyonga pasipo huruma wababe kutoka Tabora. Lakini mwisho wa siku mechi ikamalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuzoa alama 3 katika mechi hiyo, na sasa akili na macho na masikio yao wakielekeza kuelekea mechi ijayo ya tarehe 9, na hicho ndio kitakuwa kipimo jadidi kwa kocha mzee wa boli linatembea naye si mwingine Juma Mgunda.
Ya tarehe 9.
Hicho ndio kipimo chake, maana katika mechi zilizokutana kutana nazo kiziangalia za kawa kawa, lakini hii sasa ndio anaenda kujipima.
Ndio.
Sijajua Mgunda anakwenda vipi kwenye mechi ijayo dhidi ya Azam, kwa sababu ukitazama mechi ya leo amekosa namba 10 kwenye midfield, kwa sababu Mgunda kaamua kuanza na viungo wawili ambao wote wana sifa moja ya kuwa a box to box midfielder.
Ndio. Ndio.
Ukimtazama Ngoma ambaye kwa kwenye 6 leo, pia ni mtu ambaye anahitaji kuwa anafika kwenye box la timu pinzani kwa wakati wanashambulia, lakini pia wakati timu inajenga mashambulizi, naye anapenda sana kufika kwenye box lake kuja kuhusika kwenye ujenzi wa mashambulizi.
Ndio.
Mzamil naye ni a box to box midfielder, panda shuka. Sadio Kanute the same. Sasa unajaribu kuangalia wakati timu inatoka nyuma, sasa imevuka kwenye zoni ya 11 pale inakwenda kwenye zoni ya 14 eneo la namba 10. Simba walikuwa wanakosa kiungo aina ya Chama, mtu ambaye anaweza kaiona view ya mchezo mzima, akaliona vizuri box la timu pinzani, afu akaamua sasa napiga penetration kwenye box kwenda kwa Fredi, au napiga penetration kwenye half space kumtafuta Chasambi, au napiga penetration kwenye half space nyingine kumtafuta winga wangu mwingine ambao wote wanakuwa kutoka pembeni wameingia ndani.
Ndio, ndio.
Sasa walikuwa wanakosa huyo mtu. Mara nyingi sana Mzamiru ndo mtu ambaye alikuwa anapewa uhuru wa kufika kwenye zone 14, lakini Mzamiru hana hiyo quality kwamba nitachukua mali nitaificha, afu nitachagua sasa huu mpira napiga pasi ya kwenda wapi ili mshambuliaji wangu awe kwenye position sahihi ya kufunga bao.
Ndio.
Kwa hiyo unajaribu kuona Simba wamejaribu kudominate mchezo, lakini muda mwingi sana mpira ulikuwa kwenye zone yao.